Karibu Homesport kwa taarifa za kimichezo. Pia usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Kuna surprise ambayo Simba walikuja nayo siku ya leo kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, na nadhani hata kocha wa Coastal Fikiri Elias anaweza akawa anasema hili ya kujiandaa nalo hasa kipindi cha kwanza. Lakini pia ukitazama Simba iliyocheza siku ya leo hasa kwenye eneo la ushambuliaji wake ilikuwa kidogo mabadiliko yapo tu kwenye engo ambayo walichagua kushambulia, lakini muundo wao ni kama tu ulikuwa vile vile. Hebu tuichambue mechi kidogo kwa kifupi sana. Of course Simba kwenye muundo wa ujengaji wa mashambulizi, wachezaji watatu nyuma, Rushine Toure, nani Rushine De Reuck Ture pamoja na Kameta Duchu, Nathel anaingia katikati ana pacha yeye pamoja na Neo Maema watasaidia katika usambazaji wa mpira, watasaidia katika rest defense, lakini wachezaji wengine wanakuwa pembeni kwenye touchline. Alikuwepo Keletso Makgalwa, na nadhani hii ndio ilikuwa changamoto yenyewe kwa kocha Fikiri Elias. Ni pengine mwalimu alikuwa hajajipanga vizuri kukabiliana na huyu mchezaji, labda akili ilikuwepo kwa Anicet Oura. Na hata ukimwangalia vizuri kocha Steven Barker, kuna namna ambavyo alitengeneza Simba ijaribu kushambulia zaidi kupitia maeneo ya anayocheza Keletso Makgalwa na kumwacha Libasse Gueye kidogo awe isolated, kutokana na nini? Kwa sababu alikuwa anajua tu kama unaenda kucheza na Coastal, moja mchezaji wako hatari ambaye lazima tu wapinzani watajipanga naye kisawasawa wa kupambana naye, basi atakuwa ni Libasse Gueye. Kwa akatafuta mchezaji mwingine au eneo lingine ambalo anaweza kulitumia kushambulia ni eneo la upande wa kushoto. Ingiza mchezaji mwingine ambao pengine wapinzani hawa expect kukutana naye. Kasi, dribbling, uwezo wa kucheza 1v1 umempa shida sana Aidan, na pengine kama unatazama game Shiza alikuwa anajitahidi sana kuja kumpa backup, na ndio upande ambao umetoa nadhani kona nyingi sana kwa kipindi cha kwanza. Kwa tactical Simba ilikuwa inajaribu kushambulia zaidi kutokea maeneo ya pembeni, na labda ndio sababu pia ya mwalimu kuchagua kuanza na Dumbi akiamini ya kwamba upatikanaji wa mipira itakayo inakuwa inapigwa cutbacks pamoja na cross anaweza kakutana nao. Bad enough haikuwa hivyo. Simba ambayo ilikuwa haina mpira, swali ambalo ungeniuliza swali ambalo pengine kocha Steve Barker alikuwa anajiuliza kwamba pengine msipokuwa na mpira Simba mnaweza mkawa press Coastal kuanzia juu, kwa sababu pia wanapenda kujenga mashambulizi kuanzia juu. Ndio hebu wa press, mkiwa press inakuwaje? Composure ile ya kwenye mpira inakuwa ni ndogo, kwa hiyo wanajikuta wanapoteza mipira, na ndicho ambacho alichagua kuweza kukifanya Coastal Union. Coastal ambayo ilikuwa ikiupata mpira hivi inakutana na high pressing ya Simba, na hapa ndo pengine unaweza ukajiuliza swali, ulimuona Jibri Kasali wakati ambao kipindi cha kwanza cha mchezo? Jibu inawezekana likawa ni hapana, kutokana na aggressiveness Simba ambao walikuwa nayo kuanzia kwenye eneo la juu ambao Coastal walikuwa wana mpira. Of course walijitahidi sana kulinda Coastal siku ya leo, win first ball, win second ball, jitahidi usiwe aggressive sana kwa wachezaji wa Simba ambao wanajaribu kuingia kwenye box, hakikisha mnakuwa kwenye maeneo, weka pressure kidogo kwenye mpira ili walipa. Second half, pengine swali ambalo ungeniuliza ningekwambia tu Simba ambacho wanaweza kufanya kwa sasa ni kubadilisha tu ladha pale katika eneo la ushambuliaji, ongeza kasi ya ujengaji wa mashambulizi, kwa sababu the issue is Coastal watabaki kwenye concentration hiyo mpaka muda gani? Na hapo ndiko ambako lilikuja likapatikana jibu dakika za mwisho za mchezo, Ismail Tule anakuja kufunga goli. So nimeitazama mechi katika muundo huo, naomba niseme asante, na grupu letu la WhatsApp lipo kwa ajili ya wale wote ambao wanahitaji mikeka ya bure. Link ipo kwenye bio. Bye bye.